Kama mimi naitwa Edison Yusufu Kamulenga. Wale wenyeji sina haja ya kujitambulisha, wananifahamu. Nilikuwa nikitafakari zaidi wakati kanisa hili linaanza mpaka muda huu. Kwa kweli ninaweza nikasema ya kwamba msalaba wa Yesu upo, kwa sababu msalaba wa Yesu ni kujumulisha, na kujumulisha maana yake ni kuongezeka. Nilikumbuka wakati mwingine tuliwahi kufanyia ibada kwenye jumba la kuku. Nakumbuka tunafanya ibada na vinyesi vya kuku viko hapa pembeni yetu. Lakini ukiangalia na mazingira haya jinsi yalivyo, basi hapa utaelewa kwamba msalaba wa Yesu unafanya kazi. Maana msalaba wa Yesu ni kujumulisha. Na hapo ndipo tutatambua kwamba mimi sio mgeni, mimi ni mwenyeji. Mimi ni mwenyeji, ila kwa wageni ndio nimejitambulisha kwao. Naomba Jumapili ile iliyopita tarehe 17 mwezi huu wa 8 niliwahi kufundisha ya kwamba Mkristo aliyeokoka. Na leo nitakwenda kusoma neno la Mungu. Nitafundisha ninalosoma ambalo natembea nalo, vita ya Mkristo. Kwamba huyu mtu aliyeokoka vita yake ni ipi? Tukisome kile kitabu cha Waefeso, waraka wa Paulo kwa Waefeso sura ile ya 6 na mstari wa 10 hadi mstari wa 18. Tusome kitabu cha Waefeso, waraka wa Paulo kwa Waefeso, waraka wa Paulo kwa Waefeso. Aliyepona anaweza akatusomea. Asome vijana ambao bado macho yanaona vizuri. Mstari wa 10 hadi 18. Nilikuwa tangu askofu aliponiambia nitatoa huduma mahali hapa, niliendelea kumuuliza Mungu. Namshukuru Mungu amenipa jambo hili kwenye kitabu hiki, kwamba katika siku hii ya leo tutaendelea kujifunza jambo linalohusu ya kwamba vita ya Mkristo. Kwa nini Mkristo aliyeokoka awe na vita? Ni kwamba imani ya Kikristo ni imani ambayo inashambuliwa sana na nguvu za giza. Maana yake Mkristo anapotangaza kwamba ameokoka, ametangaza vita dhidi yake na nani? Na shetani. Ni kutangaza wokovu ni sawa na mtu akamate labda milioni 100 asimame kwenye halaiki ya watu kwamba tazameni jamani, milioni 100 hizi hapa, kuna mtu amewahi kuziona? Halafu aweke mfukoni. Huyo atawindwa, huyo atatafutwa ili wamnyang'anye milioni 100 kwa sababu ametangaza kitu chenye thamani kubwa. Kwa sababu ametangaza kitu cha thamani kubwa, atawindwa. Sasa wokovu una thamani kubwa kuliko mamilioni hayo. Sasa unapotangaza ya kwamba mimi nimeokoka, tayari unawindwa. Na unapowindwa, si kuwindwa tu, kuna silaha mbalimbali zinakuwinda ili zikunyang'anye wokovu. Naomba tuangalie kwamba katika mstari ule wa 10 hadi wa 12 tutaona jinsi ya kupigana vita vya kiroho, kwamba Mkristo anayepigana vita vya kiroho anapigana akiwa na hali gani. Kama unaandika, unaweza ukaandika ya kwamba waraka wa Efeso sura 6 na mstari wa 10 hadi wa 12, jinsi ya kupigana vita vya kiroho. Tunapigana namna gani? Jambo la kwanza, ili Mkristo apigane vita vya kiroho ni kuzidi kuwa hodari katika Bwana. Anapozidi kuwa hodari katika Bwana, huo ndio msimamo.
Kwa nini msimamo wake huo huo wa kusimama hivyo? Taeleza. Jambo lingine ni kuzivaa silaha za Mungu. Jambo lingine ni kuzipinga hila za shetani. Jambo la kwanza ni kuzidi kuwa hodari. Hivyo ndiyo jinsi ya kusimama. Jambo lingine ni kuzivaa silaha za Mungu. Jambo lingine ni kuzipinga hila za shetani. Mkristo kama Mkristo anapotangaza wokovu, anapomwambia shetani ya kwamba nimepata wokovu, nimekukimbia, nimekimbia bangi, nimekimbia ulevi, nimekimbia uzinzi, shetani anamfuata akimshambulia ili amrudishe kule alikokuwa. Ndiyo kazi yake. Sasa kinachosababisha sasa ya kwamba Mkristo ili asishambuliwe na asirudi kule alikokuwa, anahitaji kuvaa silaha, anahitaji kuvaa silaha za Mungu. Na silaha za Mungu anazovaa, kabla hajavaa anatakiwa azidi kuwa hodari. Haleluya. Ijumaa niliwaeleza hivi ya kwamba shetani anatumia mbinu mbalimbali, anazo silaha anazowashambulia Wakristo. Silaha ya kwanza anayoshambulia Wakristo, japo kwa sitataja zote, tataja zile ambazo nazikumbuka mpaka sasa. Silaha ya kwanza anayoitumia shetani ni kuwatenganisha wanaopendana. Anawatenganisha marafiki, marafiki wa kufa na kuzikana wanahitirafiana. Wakihitirafiana anapata nafasi ya kumshambulia huyo Mkristo. Anapoleta vurugu kati ya rafiki yako, maana yake ni njia mojawapo ya kuzima ukiroho. Jambo lingine, anaweza akaleta vita na jirani yako, akahamisha mipaka ya kiwanja, akahamisha mipaka ya maeneo yake kwa makusudi tu. Halafu mbona umehamisha mpaka? Mbona jiwe lenyewe hili hapa? Akasema ukitaka uniroge, badala ya kujibu ukitaka uniroge, mimi sirogeki. Hapo tu anatengeneza hivyo ili kwamba aweze kukuingizia kamusononeko, usononeke kusudi upungue kwenye viwango vya kiroho. Sasa majibizano yakianza, na wewe ukitaka uniroge, na mimi uniwezi, na wewe unifanyaje? Anapata njia. Lakini pia shetani anaweza akaleta vurugu kati ya familia, wakakuona si chochote wala si lolote. Lakini pia shetani anaweza akaleta migogoro katika ndoa. Mwanaume akamchukia mke wake pasipo sababu yoyote yule, kawa tu anaingia nyumbani amenuna, kila akibembelezwa anakuwa mkali, alimradi tu huyu mama azofike. Na shetani pia anaweza akaingia kwa mama akamsababisha akawa mkali. Baba kila anapokuja anakuta taa zinawaka lakini nyumba ina giza. Alimradi tu yule baba asononeke, awaze kubadilisha mke mwingine. Haya shetani anayafanya ni namna, hakuna kingine cha kuzima moto, hakuna kingine cha kuzima moto wa, yani cha kuweza kuzima moto wa wokovu. Haya ndiyo shetani anayaanzisha kuzima moto wa wokovu. Anapoanzisha kuzima moto wa wokovu, Biblia inasema ya kwamba badala ya kupungua uzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Haya ndiyo mashambulizi yanayopunguza sisi za ukiroho. Na wakati mwingine shetani anajitahidi kupamba kiburi kwa washirika wasiwe na mchungaji. Unajua kuna washirika ambao hawana mchungaji. Maana mchungaji aidha kiongozi wa kanisa, aidha askofu, ana jina lake la awali, yani asili yake ya awali, kama vile anavyotambulika nyumbani ni baba wa watoto kadhaa, lakini pia ana huduma yake ndani ya kanisa. Sasa kuna wengine Hilo jina lake lenyewe la kawaida hawalijui, hiyo huduma yake yenyewe hawaijui. Kwa hiyo sasa wakishindwa kujua sasa kitakachofanyika, shetani anachofanya, nikitoka huku madhabahuni, jamani tutafanya jambo hili. Wengine wanasema hapana, ili mradi yule kiongozi asononeke, apungue sisi za uongozi. Na wataalamu wanasema ya kwamba sisi za uongozi za kiongozi huwa zinakuwa 120. Sasa zikiwa 120 zipunguzwe walau zibaki 60, ili kusudi apoteze mwelekeo, asipate nafasi ya kuwahudumia Wakristo. Sasa haya ndiyo maneno ambayo anayafanya shetani. Lakini sasa neno la Mungu linashauri ya kwamba yanapojitokeza hayo kwa mshirika, kwa mtumishi, kwa mtu gani, Biblia inasema ya kwamba hatimaye mzidi, maana hayo yatakuja, yatakuwepo na yapo na munayo. Yanapokuwepo uzidi kuwa hodari katika Bwana, na si kuwa hodari tu, na katika uwezo wa nguvu zake. Yani maana yake analeta hivyo apunguze uwezo wa nguvu, yani kwamba apunguze ile nguvu, apunguze nguvu. Anapopunguza nguvu, maana yake amepata nafasi ya kukufikia wewe. Sasa anasema kwamba na uwezo wa nguvu zake usipungue. Haleluya, watu wa Bwana. Na ukisha kuwa hodari, anasema ya kwamba utaweza kumpinga shetani na kazi zake. Utaweza kumpinga shetani na kazi zake unapozidi kuwa hodari. Ijumaa niliwaeleza ya kwamba kule kwetu Kigoma mwaka huo uliopita tulitokewa na warambaramba, sema wako wanaramba uchawi. Sasa wale katika ulimwengu wa roho walikuwa wanawalenga wachungaji na walikuwa wanalenga migogoro ndani ya kanisa, na niliwahi kusikia wao walikuwa wanalenga hivyo. Sasa wakuta kanisa ni la Mungu, huwa haliharibiwi kwa njia hiyo. Niliwahi kusikia mchungaji mmoja, yeye alitaka kuingia kwenye 18 zao, akatangaza kanisani kwamba jamani, watakayemtoa uchawi tunamtenga. Katangaza hivyo. Wakaanza kwa shemasi wake, sema tunakufukuza, hufai. Walipofika nyumbani kwake akasema sasa huyu hapo ni kwa mchungaji. Huyu sasa uchawi wake tunarudi na nyumbani kujiandaa, hauwezekani mpaka tujiandae vizuri ndipo tutautoa. Wakaondoka. Kesho yake sasa uchawi umemaliza watu wengi. Kanisa likasema sasa mchungaji nawe kaa pembeni, wewe umeunga mikono mashetani. Shetani huwa haungwi mkono, ni kupinga, ni kuzima mishale yake. Sasa walipofika pale kijijini, mimi niliwindwa, na mpaka sasa tukiongea vizuri naweza nikakuonyesha hata barua nilizoandikiwa, na wameweka na kaburi kabisa. Wameweka kaburi kwamba nisipofanya jitihada ya kuwaunga mkono, kaburi hilo hapo. Na rafiki yangu Simon. Sasa Simon akasema, sasa unaonaje twende polisi? Polisi wapi? Tulia. Hii vita sio ya kwako, hii vita ni ya Bwana. Hii vita ni ya Bwana, tulia. Sasa unaonaje warau, tulia. Akafanikiwa kutulia. Sikujibu mtu hata huyu. Wameweka barua watu wote, jamani jamani jamani, mpaka bibi yangu mzaa mama bado yupo, hawezi kutembea. Akasema hivi, nataka nitembee mpaka nifike kule aliko huyo mjukuu wangu. Akaja mama mdogo akasema, bibi yako anataka kuja kwako akuulize vizuri, ni kwa nini unashindwa kuwalipa watu hao hera? Kwa nini usiwape tu 5,000 kitu gani? Nitaenda mimi mwenyewe, mwambie atulie kwa sababu huku hawezi kufika. Nikaenda kwa bibi nikamkuta pale, akaniuliza swali, imekuwaje wewe mpaka watake wavunje nyumba yako, watake kukuua kwa shilingi 5,000 tu? Sasa yule bibi vya kiroho havijui. Sasa nitamwambia namna gani?
Nimeeleza tu kwamba wao hawajanikuta. Sasa unakubali wavunje sasa nyumba yenyewe waje wavunje. Sasa wewe ni mjinga, unakubali nyumba ivunjwe. Nataka niseme hivi ya kwamba kijiji kizima kilitaharuki, jina langu likasambaa kwa sekonde kadhaa tu. Wanahisi ya kwamba nazuia kwa sababu na uchawi. Hapana, swala la wokovu, haleluya. Nguvu za shetani zinapokuja, kazi yake ni kuzima. Wao walikuwa wamepangilia ya kwamba wakija kwa mkeo akasema kama huyo ana uchawi, tumtenge ushirika na tumfukuze kanisani. Hivyo hivyo yule mshirika tangu wazaliwa hajawahi kushika uchawi, anungunika viache. Ndio ilikuwa lengo lake. Lakini sasa kanisa nalo wasema una uchawi, wasema una uchawi. Hizo ni nguvu za giza tu, potelea mbali. Tunda na Yesu tukawashinda. Naomba nieleze ya kwamba Biblia inapozungumza ya kwamba hapa duniani wewe unapokuwa wewe ni Mkristo, umekubali kuokoka, si kwamba kama ulikuwa na hamu ya kuvuta sigara, unapotubu hamu ya sigara inaisha muda huo huo. Hapana. Si kwamba unapotubu wewe ni Mkristo ya kwamba wale washikaji uliokuwa nao huko vidumu huko, kwamba muda huo huo watakuacha. Meseji zinaendelea kuja. Zinapoendelea kuja meseji, mpenzi uko wapi? Biblia inasema ya kwamba usipungue nguvu, uzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu za Mungu. Hivyo ndivyo sisi Wakristo tunavyopigana vita. Lakini jambo lingine, adui anavyopambana na Mkristo, adui anayepambana na Mkristo ni adui gani? Katika mstari wa 12 na mstari wa 13 Biblia inasema hivi ya kwamba adui huyo anayetajwa lazima umfahamu. Inaitwa ni falme, falme za giza. Yaani falme ni utawala. Mahali popote pale utakapokwenda kuhubiri Injili utaikuta hiyo falme, na hiyo falme wanatengeneza himaya wachawi. Na ndivyo tunavyopambana navyo. Kuna falme na mamlaka zinazotawala mahala, na tena kuna majeshi ya mapepo. Haya majeshi ya mapepo hayaonekani, yanafanya kazi kwenye ulimwengu wa roho. Hebu angalia kwa mfano, uangalie vizuri. Uangalie kizazi tulichonacho cha vijana hivi sasa. Uangalie jinsi walivyo. Samahani kwa wale wapenzi. Mimi sijui, mimi sio mpenzi. Vijana jinsi walivyo. Ukiangalia falme ya Mungu na falme ya mpira, wanatawaliwa wapi zaidi? Mpira hata kama unachezwa saa 8 ya usiku, yuko tayari kukesha. Sasa mwambie aje kwenye maombi, anaona ni usiku na anachoka kabisa. Sasa mimi huwa nashangaa na huwa najiuliza, hivi huu mpira kweli umekuja kutuendeleza? Wengine wananiambia kwamba huu mpira unaondoa mawazo. Sasa kama unaondoa mawazo, kwa nini watu wakifungwa wengine wanajinyonga? Hayo mawazo yameondoka wapi? Na kwa nini wengine wanakasirika, ananuna wiki nzima kisa timu yake imefungwa? Hiyo ni falme inayotawala. Haleluya, haleluya. Labda wakati mwingine wanataka watumaze vijana wetu wasifikirie masuala ya maisha ya uchumi, wakae wanajadili wachezaji, wakae wanajadili jinsi walivyopata mapesa huko kwenye timu yao, wakae wanaanga, yani wasijijue wao kama wao. Labda yawezekana ni hivyo, kwa sababu uchumi unatoka kwenye ubongo Na huwezi kupata milioni mpaka uijadili kichwani. Sasa unajadili mpira, utapataje hiyo milioni? Hata kama ni 500 huwezi kupata mpaka ujadili kichwani, nipateje? Na ukipata shilingi 1000 hujajadili kichwani, hata kama hapo njiani mtu anadondosha 100,000 kaogota hapo. Siku moja hiyo hiyo inaisha, maana kichwani haimo. Nataka nieleze ya kwamba tunapokuwa sisi ni Wakristo, adui yetu mkubwa ni falme za shetani zinazotawala, na hazitawali kwa namna nyingine, ni kuteka mawazo. Na kuteka, unakuwa mateka. Na kikawaida steering ya binadamu ni akili. Kwa hiyo unapotekwa akili, ana uwezo wa kukupeleka sehemu kokote kule anakotaka yeye. Na shetani kama kawaida yake huwa hakamati mguu wala mkono, anakamata akili. Akili ikikamatwa tayari unapelekwa sehemu yoyote ile. Kwa nini anakamata akili? Maana yake akiiachia akili utajua, utaelewa, na ukielewa utapona. Lazima kamate akili kusudi usielewe. Usielewe madhara ya kuvuta madawa ya kulevya, usielewe. Usielewe madhara ya gongo, usielewe madhara ya umaraya, usielewe. Usielewe. Unamwaga tu mke wako kama naenda hapo kidogo kawe, kumbe umeshafika mpaka huko Mkuranga namfuata mwanamke. Usielewe kwamba hii ina madhara gani. Na mtu mmoja aliwahi kuandika akasema, wachungaji tuelezeni, Biblia yenu inasema hivi ya kwamba anayezini na mwanamke hana akili. Mbona tunawaona wasomi na wenye mali wanafanya kazi hiyo na wana akili timamu? Na mimi nilimjibu kasema, binadamu mwenye akili timamu hafanye kitu ambacho hakina faida. Kila binadamu mwenye akili timamu anafanya mambo yenye faida. Sasa anapofanya huo umalaya, anapozini na mwanamke, anapata faida gani? Haya, mke wake anafaidikaje? Watoto wake wanafaidikaje? Familia yake inafaidikaje? Kama hakuna faida, basi huyo si mwehu. Sasa kwa mfano, kama mtu aje achote yale maji ya pale, hayo maji ya njiani hayo, aweke kwenye ndoo, aseme jamani, niko nauza, nauza, nauza. Watu watamuelewa na akili. Anauza vitu ambavyo havina nini? Havina thamani. Naomba nieleze watu wa Mungu na watu mnaonisikiliza, ili tuweze kupambania wokovu, tukae katika wokovu ambao tumeitiwa. Lazima tufahamu majeshi yanayotupinga, majeshi ambayo yako mbele yetu yanayotushambulia, tuyakatae. Na hayo majeshi hayaonekani, ni kwenye ulimwengu wa roho tu. Hivi kama yangekuwa yanaonekana, ukiangalia kijana aliyevuta unga jinsi alivyo, hivi kuna mwingine anayeweza kujifunza jinsi anavyokuwa kama mtu, kama vile amekamatwa na kifafa, mate yanatoka tu denda. Hivi kuna mtu anayeweza kujifunza? Hakuna. Na anajifunza awe kama huyo, kwani ana faida gani? Ana umaarufu gani? Lakini yeye mwenyewe anasema kwamba mtu ambaye hatumii madawa ya kulevya hana akili. Ndivyo yeye anavyosema kwamba yeye hana akili. Na mzee mmoja aliniambia hivi, yeye alikuwa ni mvuta bangi na baadaye akapata neema ya Mungu akawa ametubu. Aliniambia hivi, kipindi mimi navuta bangi, kama huvuti bangi kama mimi, hata nikipata jambo lolote siwezi kukushaurisha, siwezi kutaka ushauri. Kwa nini usimtake ushauri mtu ambaye havuti bangi kama wewe? Hana akili. Ndivyo nilivyoamini kwamba yeye aliamini kwamba mtu ambaye havuti bangi hana akili. Sasa ukiangalia mvuta bangi na asiyevuta bangi, mwenye akili ni nani? Naomba nieleze ya kwamba hizi ndizo kazi za shetani anazozifanya, kwamba badala ya vijana wa kike kukaa na kutafakari maisha ya kiroho na maisha ya kimwili, akae tu kwenye season anaangalia tayari ametoweka, ametoweka, ametoweka wapi? Ametoweka wapi? Kama sio kupumbaza akili.
Naomba nieleze ya kwamba ili tuweze kupona lazima tukatae katika ulimwengu wa roho. Mambo mengine tunayoona hapa, nasema mjini maisha ni magumu, ni sawa, hatukatai, lakini uzuri, maisha magumu yanaanzia wapi? Maisha magumu yanaanzia wapi? Yanaanzia kichwani. Kichwa ndicho kinaanza kujadili maisha magumu. Akili yako ikishajadili maisha magumu, utayaona ni magumu, na utaona ya kwamba wewe kati ya wote ambao wameumbwa na Mungu, wewe umeonewa, ni afadhali ufe utoke. Ndio yale niliyosema kwamba aliyeshambuliwa na nguvu za giza anatamani kujinyonga. Aliyeshambuliwa na nguvu za giza hatamani kuishi. Maana shetani anasema ondoka tu ufe mapema, kwa sababu yeye ukisha kufa kazi yake imemaliza tayari. Nataka nieleze ya kwamba kama kweli sisi ni watu wa kiroho, tumetoka kule duniani, tunahitaji kumwacha shetani na kazi zake, lazima tujipange kumpinga shetani. Tunampingaje? Tunampinga kwa kutumia silaha. Katika mstari wa 14 na wa 18, waraka wa Paulo kwa Waefeso sura ya 6 na mstari wa 14 hadi 18, tutaona jinsi ya kumpinga. Silaha za kutumia kumshambulia shetani, lazima ziwepo silaha ambazo tutazitumia kumshambulia shetani. Silaha ya kwanza ambayo tutaitumia kwa ajili ya kumshambulia shetani, Biblia inazungumza ya kwamba ni kujifunga kweli kama mkanda. Silaha ambayo tukiwemo katika ibada hii, tukiwemo ndani ya wokovu, tutakayetumia kumshambulia shetani, tunajifunga kweli. Tunaona hii suruali yangu hii haiwezi kudondoka kwa sababu ina mkanda, imekamatwa. Vazi la wokovu mkanda wake ni kweli. Wakristo semeni kweli, zungumzeni ukweli, ondoweni uongo. Ukiondoa uongo ukasema kweli, unamshambulia shetani. Maana shetani yeye ni mwongo. Biblia inasema ya kwamba shetani ni mwongo na ni mkuu wa uongo, na wala kweli haimo ndani yake. Sasa kama shetani ni mwongo na uongo, yeye ni baba wa uongo na kweli haimo ndani yake, wewe na wewe ukaanza kuwa muongo, wewe ni mali ya nani? Na hii ndiyo silaha anayoitumia, si kwa wadada, si kwa wababa, si kwa watu gani, rika zote anatumia uongo. Akipigiwa simu tuka, ni uko wapi? Hapa, hapa, hapa nipo Tegeta. Kumbe yuko wapi? Yuko Bunju. Bunju B tena kule. Shetani anasema, huyu ni mtumishi wangu kwa sababu anatumia silaha yangu. Upo wapi? Yaani wanasema kwamba simu, kwamba hizi simu zimeleta uongo. Sasa ukishatekwa na falme za dunia, ile simu ndio inazungumza uongo, au ni wewe? Si wewe mwenyewe. Sasa sisi mabodaboda bwana, ukimwambia ukweli mteja atakukimbia. Si mwache tu akukimbie tu. Zungumza ukweli. Ukweli ndio unaomshambulia shetani. Shetani anapoleta uongo ukazungumza ukweli, umemshambulia. Maana hapo umempinga, umepinga hiyo falme yake, umeikataa. Sasa utashangaa mama ametoka kazini, anamkuta kawaida mwanamume akifika nyumbani mke hajafika, kahasira kidogo kanakuja. Sasa huyu yeye bado yuko wapi? Huyu yeye bado yuko wapi? Mbona hajafika? Sasa unafika unamkuta yuko ndani. Ulikuwa wapi? Mbona umechelewa hivi? Foreni. Foreni, magari yalikuwa tabu leo, tabu leo. Kumbe hapana. Si ueleze tu ukweli. Kama ni kosa ukasaidiwa. Haleluya. Unazungumza hivyo, ukishazungumza hivyo wewe unamsaidia shetani.
Na hiyo mbinu ndiyo anayoitumia ili akudhoofishe masuala ya kiroho. Jambo lingine hapa ni kuivaa haki kama kinga ya kifua. Askari wa Kirumi alikuwa na zana za kivita, mojawapo ni huo mkanda unashika suruali yake vizuri. Lakini pili, alikuwa anakaa na dirii ya haki ambayo alikuwa inamfunika kichwa, kifua, inafunika kifua. Uwe mwenye haki. Shetani sio mwenye haki. Mwenye haki ni yule aliyeokoka, kwa sababu Yesu Kristo ni mwenye haki peke yake. Utakapoitumia haki ukashindwa kuzungumza maneno ya burabura, ukawa mwenye haki, mwenye msimamo, utakuwa unakinga kifua chako. Kifua chako hakitalemewa na mambo mengi. Haleluya. Hii dirii ya haki ilikuwa inakinga, lilikuwa ni gamba ngumu ambalo mtu akipiga mshale, ukipiga kwenye kifua tayari mshale unadondoka, kifua kinabaki salama. Ili uwe salama kiroho, uwe mwenye haki. Sasa mwalimu mmoja alitueleza hivi ya kwamba ukitaka kuwapima watoto kwamba watakuja kusomea uhasibu, hebu chukua karanga hizi za kutafuna zilizokaangwa zina chumvi vizuri. Chukue kama karanga kama 5, 10 uwape watoto, pelekea fulani. Akifikisha vile vile alivyopewa, mwambie somea uhasibu. Lakini akichukua kamoja kaanza kutafuna, utafungwa. Maana wewe sio mwenye haki. Hasa wewe umekopa kwa dukani. Kesho, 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 kesho. Kama hauna mpango wa kuipata Yesu, umueleze tu. Haleluya. Lakini jambo lingine ni kuhubiri, ni kuwa tayari kuhubiri injili ya amani. Kwamba mtu anapokuwa tayari kuhubiri injili ya amani, hizi ni silaha za kumshambulia shetani. Mtu akiwa tayari kuhubiri injili ya amani, yuko anamshambulia shetani. Na kinachohitajika hivi sasa, wengi walishavunjika moyo wa kuhubiri injili. Wanakuja kanisani wanasikiliza tu kama hivi ninavyohubiri, baadaye wanarudi nyumbani. Wanakuja tena Jumapili nyingine wanasikiliza, baadaye wanarudi nyumbani. Lakini maandiko hayasemi hivyo, kwamba iweni watendaji wa neno, sio wasikilizaji tu. Utasikiliza, mwisho utachoka kusikiliza, utaviacha hivi vya kusali, utaviacha, unakuja kusikiliza tu. Ili umshambulie shetani, jitoe kuhubiri injili. Kuna mama mmoja niliuliza kanisani, hivi humu kuna mtu ambaye hajui kuhubiri? Yeye akanyosha. Binti mwingine akanyosha, mimi sijui kuhubiri. Mimi nikasema, ninyi ambao mmenyosha kama hamjui kuhubiri, ninyi sio wanafunzi wa Yesu. Kuna mwanafunzi wa Yesu anashindwa kumtaja Yesu, na wala Yesu hamumjui. Kuna mtu anayemjua Yesu anashindwa kumtaja jinsi alivyo. Sasa, kwa nini umezungumza hivyo? Nikasema aliye na mwana anao nini? Ushuhuda. Na ule ushuhuda ni maneno. Ushuhuda ni neno la Mungu ambalo linakaa ndani yake. Ana cha kuongea. Ana cha kuongea. Hata huyu kijana ambaye amekuja, huyu Samson ambaye amekuja, Simoni amekuja hivi karibuni, anacho cha kusema, ana cha kueleza, kwa sababu kama kweli ameamua, hayuko na bipu, ameamua, ana cha kuzungumza kati ya utofauti wa kule alikokuwa na hapa alipo. Na mimi kwa kuwa sisi hapa kanisani ndipo mahala pa kupokea baraka, na mimi nilikuwa akizungumza kwa mimi naokota makopo. Huwezi tena kuokota makopo ukimwamini Yesu. Hapana. Labda kama una nani na unasikilizia. Ukiamua akili yako ataipanga, utakuwa na akili halisi ile ile aliyokusudia toka huko mwanzo. Huwezi, bado una nguvu. Bado una nguvu. Huwezi kufanya kazi hiyo.
Na nasema hivi ya kwamba kama umeamua, Mungu atakupa. Utakuwa na kwako na utakuwa na usafiri wako, na huwezi kuamini. Kijana mmoja nilieleza hivyo hivyo, watu wakaanza kushangaa. Hivi sasa alikuwa ananipigia simu, sasa hivi nina duka kadhaa, na duka lingine kadhaa, nina mradi mwingine hapa. Sasa hivi mchungaji, niko vizuri. Tunza. Haleluya. Naomba nieleze ya kwamba ili ya kwamba uweze kuwa Mkristo sahihi, lazima uhubiri Injili. Hata huyu Simoni lazima ahubiri Injili wale vijana wenzake kwamba kwa Yesu ni kuzuri. Kwa Yesu ni kuzuri. Unapotoa sadaka Yesu anakubariki. Siku moja niliwahi kuhojiwa na walevi. Wanasema, ninyi wewe mchungaji na Wakristo wako ni wajinga watupu. Kwa nini sisi Wakristo sisi ni wajinga? Akasema hivi ya kwamba sisi walevi tunanunua pombe tunakunywa sisi wenyewe, pombe inaingia tumboni. Ninyi Wakristo, ninyi mnapotoa sadaka ile hela hamfaidi. Sasa yule akanikamwangalia. Sasa ina maana pale kanisani wale nao waongoza ni wajinga. Sasa ile hela wanafaidije wanaitoa pale kanisani? Sisi tunafaidi, tunakunywa sisi wenyewe. Nikasema sasa tuwekeane mkataba. Mimi nikawakusanye Wakristo ambao ninawajua wanatoa sadaka, na wewe ukawakusanye walevi unaowajua wanakunywa wanalala kwenye hapo hapo kwenye kilabu cha pombe. Ukusanye watu 10 na mimi nilete 10. Tuwakusanye, tuwalete. Tukiwaleta halafu nikuulize kwamba hili kundi la watu 10 walevi na hili kundi la watu 10 ambao ni watoaji wa sadaka wazuri, ukipata shida unashaurisha kwenye kundi lipi? Akasema sasa yeye alikuwa anawajua hao washirika ambao ninaweza nikawaleta. Wengine wana magari, wengine wana mahospitali. Sasa yeye akaniletea walevi wanaolala kilabuni. Sasa, ninawashaurisha hawa. Huwezi kushaurisha wajinga. Mungu wenu mnayemtumikia hana baraka. Tokeni huko, njoni huku, ndiko kuna baraka. Mimi nataka niseme ya kwamba Yesu wetu tunayemtumikia ndiye mwenye baraka. Walioko duniani hawawezi kuona. Nataka niseme ya kwamba kama kweli tumeamua, lazima tutangaze Injili. Huko nje kuna maswali mengi, tuwaeleze ukweli wa Yesu. Mpaka sasa yule mlevi tukikutana, jana naanza mchungaji, mchungaji. Sina akili. Mimi sio mjinga bwana. Akili ninayo. Na mtu aliyeokoka akili anayo, maana haijashambuliwa na shetani. Nguvu za giza hazishambulii. Jambo lingine ni kuchukua imani kama ngao. Ngao ni chombo ambacho walikuwa wanachukua askari wa Kirumi, anakinga. Kwa mfano, kupiga mkuki mahala ambapo zile nguo zake ambazo amezivaa ambazo zinazuia mashambulizi ya mishale hazipo, anakinga kwa kutumia ngao. Kwa hiyo tunakinga kwa kutumia imani. Lakini pia kuna kuchukua wokovu kama kofia ngumu. Na hii kofia ngumu anasema ya kwamba kuchukua imani, kuchukua wokovu kama kofia ngumu, kama hizi wanazovaa waendesha pikipiki. Kwa mara nyingi shetani anapotaka kuwashambulia Wakristo anatumia mafundisho mabovu, mafundisho ambayo hayafai, mafundisho yasiyo sahihi. Kwa hiyo kazi na yale mafundisho, sikio ndio linayopokea, na kwa kuwa sikio liko kwenye kichwa, lazima uvae kofia ngumu ili yale mafundisho yatakapokuja, taa ya wokovu, yale mafundisho yasiingie. Maana nakufundisha, oh, kwa kawaida ni hivi, oh, kawaida ni hivi. Mtu mmoja Aliwahi kusikia sauti inamueleza hivi ya kwamba ametoka milimani kuomba, kwamba utakapokuwa umefika huko duniani, utakapokuwa umefika kanisani, usikemee mapepo kwamba toka katika jina la Yesu. Badala yake useme ya kwamba tunakufunga katika jina la Yesu. Yule ndugu hii ni sauti gani? Ikazungumza mara tatu. Wakaenda wakajadili, jamani, hii sio sauti. Biblia imesema ya kwamba toweni mapepo. Sasa si tuyafunge. Tuyafungie ndani mwa huyo mgonjwa mwenyewe, tuyafungie umo umo. Hii sio sauti ya Mungu. Na tangu sasa tusirudi tena kule kuomba. Tutakuwa tunaomba kanisani, sio milimani tena. Wakabadilisha na sehemu ya kuomba. Kwa hiyo kilichowasaidia ni kitu gani? Wokovu. Wokovu unakusaidia kutathmini mafundisho. Mtu anapokuletea maji kwamba haya maji yanakupa baraka, hebu chunguza. Wokovu unakusaidia. Mbona siku moja niliombewa kwa jina la Yesu bila maji nikafunguliwa? Wokovu ndio utakao kusaidia. Lakini pia kutwaa upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Naomba watu wa Mungu tulichukue neno la Mungu kama silaha ya kumshambulia shetani. Askofu alikuwa akitangaza ya kwamba watu wanahitajika wasome ili kwamba waelewe neno la Mungu kwa usahihi. Waelewe neno la Mungu kwa usahihi ili kwamba lile neno la Mungu akielewa kwa usahihi atakuwa ni mtu wa kiroho. Kazi ya shetani ni kupindisha maandiko, lakini wewe ukielewa kwa usahihi unakuwa tu unanyosha. Haleluya. Naomba nikueleze, siku moja nilikuwa nimetoka kwenye masomo fulani ya Biblia, nikakutana na mama mmoja mwinjilisti wa kanisa fulani la Kisabato. Nilipokutana naye akaniambia, umetoka wapi? Nikasema mimi unaenda kwenye mkutano. Akasema mimi nimetoka kwenye masomo naondoka. Akasema wewe unasali dini gani? Sema mimi nasali kanisa la Pentecoste. Akasema huku leo wanako wadanganyeni siku ya kusali, maana yake anataka kupotosha. Nikamuuliza wanatudanganya namna gani? Akasema kwamba Biblia imesema siku ya kusali ni Jumamosi. Sasa una andiko? Akatoa Kutoka sura 20 na mstari ule wa 4, ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sitafanya kazi, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana. Akaeleza mambo mengi kama ilivyoandikwa pale. Lakini mimi nikamuuliza, hivi neno kutakasa na kusali ni jambo moja au ni mambo mawili? Akaniambia kwamba kutakasa na kusali ni maneno mawili tofauti. Nikamuuliza sasa, kama ni maneno mawili, wewe Jumamosi unaenda kutakasa au unaenda kusali? Akasema mimi naenda kusali. Kwa nini unahalifu amri ya Bwana? Amri ya Bwana inakueleza ukatakase, wewe unakwenda kusali. Hii ni namna ya kuelewa maandiko. Haleluya. Hii ni namna ya kuelewa maandiko kwamba hiki anachokieleza ni kingine na hiki tena ni kingine, na matazamio yake ni mengine, na huwezi ukatofautisha mambo hayo mpaka huo umesoma. Lichukua neno la Mungu kama silaha. Na yule mama alikuwa ameshachukua namba yangu ili wananifundisha kupitia simu. Nilipofika nyumbani nilimpigia simu, akasema tangu sasa unikome, tangu sasa usinifuatilie, nakwambia. Sema sasa muwe mnawadanganya hao hao. Nikazima simu na namba yake nikafuta. Naomba nikueleze ya kwamba swala la kuchukua neno la Mungu, neno la Mungu ni upanga wa Roho. Ni upanga ambao unaweza kutumia ukamshambulia shetani na akashindwa. Sasa hizi silaha zote zinatumikaje? Zinatumika kwa sala zote, kwa maombi yote, ndipo hizi silaha zinafanya kazi. Zinatumika kwa sala zote na maombi. Ijumaa niliwaeleza ya kwamba masaa 12 kuna mtu mmoja ameainisha kwamba masaa 12, yaani unapoomba masaa 12 ni masaa ya kujilinda wewe mwenyewe. Ukiomba masaa 24 Mpaka masaa 48 ni masaa 72. Ya. Mpaka masaa 72, maana yake hayo masaa 72, maana yake hayo ni maombi ya mashambulizi ya kushambulia. Lakini unapoomba masaa 72 mpaka 110, hayo maombi nayo ni ya kutafuta mamlaka ya kiroho, kama vile wakina Petro na Yohana walivyokuwa wakitamka neno hilo linakuwa. Yaani hayo ni ya kudai hizo haki. Leo tunaonekana kwamba manabii na mitume wanafanya vitu vya ajabu kwa sababu ni kudhoofisha kanisa. Kanisa linapodhoofika linaonekana kwamba halina moto. Ndio maana wale wenzetu warambaramba walikuwa sawa, wachungaji na sisi nani wakubwa? Watu wanasema ninyi, maana wao mmesali nao muda mrefu hawajaonyesha uchawi, ninyi ndio wakubwa, maana ndio kazi yake kuzima. Lakini tutakapotumia neno la Mungu kama upanga wa Roho, halafu huku nyuma tukatumia upanga kwa sala zote, sio sala moja, sala zote na maombi, tukiombea watakatifu, tukiombea watu wa Mungu, Mungu wetu ataonekana na ukiroho wetu utakuwa ni ukiroho wa kudumu. Kwa hiyo niombe nizungumze ya kwamba kusali kwa muda mrefu hakutakusaidia. Kuwepo kanisani kwa muda wa kutosha hakutakusaidia. Kitakachokusaidia ni kuchukua hatua ya kupambana na shetani, ya kupambana na nguvu za giza zinazoendelea kuwashambulia watu. Hicho ndicho kitakachokusaidia. Kwa jambo hilo Mungu atubariki. Amen. Niseme asante kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana. Na baada ya hapa, hii huduma ndiyo ilikuwa imenikamata, ninarudi kule kwetu nyumbani. Mungu awabariki. Nitaomba Mungu. Baada ya hapo utaratibu mwingine kulingana na taratibu zenu, atakuja mchungaji aliyenikaribisha, ataendelea na utaratibu. Nitakwenda kuomba Mungu. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti, nimezungumza neno lako Bwana mbele ya watu wako. Bwana mwenye uwezo na nguvu, neno lako likakae, likajenge, likalete msingi wokovu wako Bwana wa majeshi ukazame kwa jina la Yesu wa Nazareti. Yesu mwenye uweza, mara nyingi kuna nguvu inayoondoa neno lako kwenye mioyo ya watu wako Bwana. Neno lako Bwana likapenye, likalete mabadiliko. Mahali ambapo hapana matumaini likalete matumaini. Mahali ambapo hapana chuki likalete upendo, katika jina la Yesu wa Nazareti. Mahali ambapo kuna kukata tamaa Bwana, likalete nguvu mpya, Yesu wa rehema na amani. Neno lako likalijenge kanisa lako Bwana, lipatikane kundi linalosafiri kuelekea mbinguni, Yesu wa rehema na amani, katika jina la Yesu wa Nazareti. Yesu mfalme wangu wa uzima, mimi Bwana wa majeshi si chochote si lolote, bali wewe mwenyewe peke yako Bwana unatosha. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu, amen.